Naam, karibu tena mtazamaji. Hatimaye ni afueni kwa shule za msingi za umma baada ya karibu miaka 20 ya mzigo wa fedha, huku serikali ikichukua hatua ya kuongeza mgao wa fedha katika mwaka wa kifedha ujao. Ongezeko hili la muda mrefu linalenga pia kukabiliana na hali ngumu ya uchumi, shinikizo la kudumu kutoka kwa wadau wa elimu na pia uchunguzi mpya wa ufadhili katika sekta ya elimu nchini, huku maswali mapya yakijitokeza kuhusu hatma ya shule za upili zinazokosa ufadhili wa kutosha. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Afueni kwa shule za msingi miaka 19 baadaye, huku serikali ikipanga kuongeza mgao wa fedha kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi kutoka shilingi 1420 hadi shilingi 2300 kwa kipindi cha mwaka ujao wa kifedha. Hatua hii ilisubiriwa kwa muda mrefu, imepokelewa vyema, huku wakuu wa shule wakisema mgao wa awali haukutosha kutokana na kupanda kwa gharama za uendeshaji na shinikizo la kiuchumi.
Financial year 2026-2027, because the Presidential Working Party did recommend that we move the capitation for primary school from 1,400 to 2,300. That is the request that we are making, the proposition that we are making, that going forward, that figure is going to increase to 2,300.
Hatua hiyo imechangiwa na wito wa mara kwa mara kutoka kwa wadau wa elimu, inaendana na mapendekezo ya kikosi kazi cha rais kuhusu mageuzi ya elimu, ambacho kilisisitiza umuhimu wa kupitia upya ufadhili wa shule ili kuendana na hali ya sasa ya uchumi na kulinda ubora na uendelevu wa elimu ya msingi. Uamuzi huo pia unafuatia zoezi refu la uhakiki lililofanyika katika muhula wa tatu wa kalenda ya shule mwaka jana, likilenga kusafisha takwimu za uandikishaji. Hata hivyo, serikali bado haijatoa ripoti ya mwisho licha ya kubainika kwa ongezeko la shule hewa na wanafunzi hewa wanaopotesha mgao wa fedha na kulemea mfumo wa elimu.
Delayed last term is because we were doing a verification exercise of how many students do we have in our country, how many of these are in which grade, how many are male, how many are female. That exercise is complete and the report is ready. We'll be releasing it next week.
Wakati huo huo, maswali yanaibuka iwapo shule za upili nazo zitafaidika kwa nyongeza kama hiyo, ikizingatiwa kuwa nyingi hazipokei mgao kamili wa kifedha. Wale wanaonya kuwa bila marekebisho sawa, elimu ya sekondari itaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kifedha. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Shirika la ndege la Kenya Airways limetangaza kusitisha kwa